Black Boy Music.
Yeah. Yes, sir. All right. Hey. Hey, manze, siwafeel, manze. I can't feel you guys, eh? Nipe energy kidogo, manze. Turn it up, turn it up a little bit, eh? Kidogo tu. Eh, hapo sasa, hapo sasa. Hey, one time, two time, three time. All right, all right, all right. Mambo vipi each and every one of you, manze. A warm welcome to you, ladies and gentlemen, manze, to this brand new year. Happy New Year to you. Allow me to introduce in my beautiful co-host, Caroline. Mambo vipi?
Poa sana.
How are you doing?
I'm good. You?
It's good to see you, manze.
It's good to see you too. It's been a while.
Mbona unasema
Like I see you every day. So it's good to see you again.
But sasa unajua lazima tukiwa kwa hii space. This is another world, si ndio? Dunia yetu na viewer, so lazima tuanze fresh.
Yeah. We are refreshing the year. Of course, it's 2022. Happy New Year, guys.
Yeah, man.
Thank you so much for joining us live for Eastlands Expressions. Remember, we come live to you each and every Saturday from 2 p.m. on YouTube at E_SquaredTV. Of course, you can also interact with us on our socials. We are on Facebook at Eastlands Expressions, on Twitter at E_squaredKE, and on Instagram at E_squaredKE.
Yes, man, this is definitely the place to be each and every Saturday, as Caroline has said. We have an amazing lineup of artists, amazing lineup of conversations coming right, and of course, you get to enjoy this live music from the amazing Black Boy Band. I'm a vape.
Yes, and to our usual viewers, guys, we love you so much. Thank you so much for always keeping it Eastlands Expressions. If you are a new viewer, welcome to the party, welcome to the family. You're going to enjoy it. Uliza tu wale wenye wamekuwa hapa around.
Bana.
We have had massive conversations since 2021. All of them ziko tu hapo YouTube mali tu uko. As you're watching this show, remember to subscribe, turn the notification bell on so that every time we go live, you are notified.
Yeah.
Every time we post a video out for you guys, you get to interact with that content before anyone else.
Yeah, man, and of course, man, the first show, nataka kuita season 4, ndio? Ama season 3.
Yeah, beyond season 4.
Acha tupige season 4, si ndio?
Okay.
Manze, this is being the season 4 of Eastlands Expressions and the first show of the year. Nataka kuita introduction to E Squared 2022, ama ni aje?
Yeah.
So basically on this show and the whole of this month, nataka tu kurefresh. We want to feed in your energy and we want you also to feed in our energy. Nataka kujua the year is still new, si ndio? Nataka kujua what are your expectations? What are you planning? How is the year going? Is it that una plan to do different this year? Nini una expect kufanya tofauti yenye huko umefanya? Goals, visions, wale wase wa resolutions and everything. Tuchapiane, si ndio?
Yes, and as we talk about the resolutions, of course, kuna zile resolutions where we set every year. So tell us about zile za 2021, kama ulizi achieve. If not, what are you going to be doing different this year to make them achievable, si ndio?
Yeah. Differently, yeah.
And as Year's resolutions, mimi nishapanga zangu. What are you doing different that you've not done the previous years?
So since tumesema unajua lazima tu lead by example, Karo. Wacha tuanzie tu hapa hivi manzi. Mwaka inakupelekaje so far?
The year so far is great. I love the beginning. I love refreshing. I'm personally refreshing on everything.
Yeah.
And I'm glad to be here on this space to begin with. So this year I'm working on a couple of things, but nyi mtaziona tu hapa YouTube. Si mko hapa YouTube.
Yeah, man.
Mtaona content tumewaandalia.
And of course, manze, for me this year ni all about righting the wrongs za last year, si ndio? It's a fresh year, new things of course, but of course kuna ile mali tulikuwa tumeiachia last year, lazima tuendeleshe, si ndio? We must keep the journey iendelee.
Going, yeah.
Mali tuliachia tuendeleshe, new stuff zenye tuna expect pia for the year tuzifanye, to achieve new goals, new dreams, tuanze ku dream different. We do things basically nafaa kukua a new year. It's just it is not just a flip of the calendar.
Yeah. Yeah.
It's si ati tu ni an ordinary day. It's a fresh start, si ndio?
Yes.
And of course we get to put in more work, put in energy kiasi, tuongeze na tuende sana, au sio?
Yes, and of course you get to experience beautiful music from a beautiful band, the Black Boy Band, each and every Saturday.
Yeah, man.
You've seen what they are capable of doing, and this year is probably going to be better. Yeah, so karibuni sana to the show.
Of course, yeah. And as we said, manze, kama this is the first time you're watching the show, karibu sana and thanks so much for wenye wamekuwa wakiwatch from last year, from the other year, na bado wako hapa na sisi. We appreciate you so much, we love you so much, tunawashukuru. It's because of you that we are doing these things, you know?
Yes, and
So if you're new here, hivi ndio venye kunaendanga manze. Ingia hapo hivyo mwanze kwa comment section, introduce yourself. Tuambie una watch from where. Who would you like to shout out, si ndio? Ukiandika hiyo yote pia tuambie mwaka yako iko aje. Happy New Year to you. Mwaka yako iko aje? What are you expecting to do different, si ndio? How is the year going so far for you? Plans, resolutions and everything, si ndio?
Yes.
Tuendelee tukiinteract.
And as always, we give you fresh content. Guys, before we introduce our first artist of the day, I have today's Did You Know? It's 2022. Our first Did You Know of Eastlands Expressions, guys.
2022, man.
Did you know empty, empty is one of the few words zenye ukitoa the first letter, you can still pronounce it.
Empty Okay.
Just write it down, eliminate the first E, and then pronounce it na tuambie hapo kwa comment section.
Wacha nijaribu. Empty. Okay, ina make, ina work.
Oh, yeah, so now you know.
It's working, it's working. Unajua sipendi tudanganye hawa, si lazima tu confirm hizi vitu, si ndio?
Yeah.
But definitely I know we can't lie to them, our beautiful fans, manze.
Yeah.
Of course, hii show, apart from just entertaining you, we give you information. We make you part of conversations zenye zina shape the nation, global, local conversations na everything yenye inaendelea yenye ina affect each and every perspective of your life as a viewer.
Yes.
Yeah, man. So, twende sana, our first artist.
Our first artist is an entertainer. Entertainer. This year we are wanging.
Entertainer. Nimeona pia umecross side ingine, eh?
Josephine ameni poach.
Mi ndio mtaki kunisimu, niko na fare, naweza enda West.
Wewe umekataa, umekataa.
Niko na fare, Carol, naweza enda West.
Umekataa, umekataa. We have done that for 2 years. So our first artist is an amazing artist. You guys have probably interacted with him, but he's going to be performing for the very first time on Eastlands Expressions.
Yeah, man. Yeah, man.
Mtatuambia hapo kwa comment section what you think about him. Akona look, of course. Akona the look.
Akona amepiga pamba.
Akona the look.
Hapana kasuku.
Hapana. So guys, without further ado, very first artist of the day, Josh Extra.
All right. Karibu sana, karibu sana.
Wagwan, wagwan. Wagwan.
Inakuaje ji?
Fresh kabisa.
Eh.
Niko fresh kabisa.
Unajisikiaje kuwa hapa for the first very very first time?
Nasikia manze niko fiti manze, nashindwa mbona hamjai niita.
Eh.
Hii ndio mara yangu ya kwanza aje.
Ndio hii space. Unajua tunasemanga save the best for last.
Save the best for last.
Ndio hii sasa nafasi.
Asante sana, asante sana.
So piga shughuli and then tutakuwa tunakam tunabanja, si ndio?
Alafu tubonge, haina mambo.
All right, take it away.
Let's go. Yeah. Aha. Cha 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 cha.
Hey. Hapo nyumbani. What? Hey. Good news, good news. Hey, I came with some good news. Hey, I can't lose, I can't lose. Yo, you better get used. Hey, good news, good news. Hey, I came with some good news. Hey, I can't lose, I can't lose. Hey, so you better get used. Hey, ile jobo unataka ina come. Ile wedo unataka ina come. Graduation party hiyo tunakam usijam. Hey, baby tabasam. Ile wedo unataka ina come. Ile jobo unataka ina come. Graduation party hiyo tunakam usijam. Hey, hebu tabasamu. Hey, I can't lose, I can't lose. Hey, I came with some good news. Hey, I can't lose, I can't lose. Hey, I came with some good news. Hey, ile wedo unataka ina come. Hey, ile jobo unataka ina come. Hey, graduation party hiyo tunakam usijam. Hebu tabasamu. Hapo nyumbani twende. Let's go. Next tune.
Eish, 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 hey, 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 hey. Twende, twende, twende.
Twende. Hey.
Hey, alafu twende mbele, let's go.
Twende.
Nipe the original dance. Hey, hey, hey. Woo, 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 woo. Let's go, hey, let's go, hey, let's go, hey.
Next year. Hey.
Hey, hey. Pull up that thing, manze. We, najua tukianza kupiga hiyo tutoka hapa haitaisha manze, haitaisha.
Hadi haitaisha.
Inakuaje manze?
Fresh kabisa man.
How you feeling?
Na feel poa sana, nimefurahi kabisa.
You must be honored manze. The very very first performance of the year.
Ndio hiyo. Hii ndio ya kwanza, hamjapiga ingine?
Hiyo unajua hai bado.
Ala, ala.
Unajua ni record umeset.
Ehe.
Eh.
Inafaa hivyo. Inafaa ianze hivi, so wenye watakuja ni wao, wataangusha.
Eh. Hao wengine alafu the good thing ni hiyo ngoma yako, hebu briefly explain cause nimeget mimi mwenyewe nimeget kitu but naweza taka kuisikia kwako.
Ehe. Oh, hiyo ngoma ni basically tu kuchocha watu. Unajua venye nilitoa EP last year, November hapo nilitoa EP fulani.
Yeah man.
And so hii ngoma inaitwa Hinya. Hinya, hinya kwa Kisapere inamaanisha nguvu.
Nguvu.
So ni ya kuchocha watu, umeelewa? Umeelewa like tukiingia hii mwaka, unajua venye COVID nini imekuwa ikichapanisha watu, umeelewa?
Kweli.
But sasa tukue tu na nguvu na tujichoche, umeelewa?
Yeah man.
Ile we do uli dream about, ile wera unataka, umeelewa?
Ina happen. Eh.
Graduation party, yani ya kugraduate from school tunakuja, yani usiboeke, umeelewa? So ni basically kuchocha watu na watu wakuwe na nguvu.
Eh.
Hiyo hivyo tu.
Yes man.
Yes man, yeah.
Definitely guys, what a way to start the show, si ndio?
Kabisa.
Tumeanza hii mwaka na psych na tumeanza na prayer man. That is like a prayer.
Yeah man. Yeah.
So we are manifesting all those dreams, all those goals, all those ambitions, hizo success zote tunazimanifest, si ndio?
Yeah man. Yes. Ambition. Kabisa. Yeah. Yani with all that is going on ati oh, yani venye yani tu world iko bado tunaamini tutakuwa successful na zile dreams zetu hazita go down, zitakuwa fulfilled.
Exactly. Eh, manze, hiyo ni powerful, hiyo ni powerful. So, nataka tu tuanzie mwanzo.
Yeah man.
JOSH XTRA ni nani?
JOSH XTRA ni mjamaa tu ametulia na mambo.
Ah!
Ni kijana first born nini?
Na hiyo psych yote.
Umeelewa? Ni jamaa first born.
In a family of how many?
4.
4.
Yeah.
My boy, mama.
Maboy ni watatu, tuko watatu na dem moja.
Ah, nice one, nice one.
Ni jamaa tu ametulia na mambo. Living life, new design pia. That's it. That's it.
Amazing, amazing.
Yeah.
So, what style would you like to define it? Because nimesikia earlier before last year we interacted with another guy who was doing amapiano, akaileta into Kenyan style na alikuwa anaifanya anaita gengeton amapiano.
Oh, sasa for your track, Hiyo track ni zile vitu za kuexperiment. Unajua zile unaenda studio, si unajua ukiingia studio producer anakujaga na kupatia mabeats.
Yeah.
So nikampata akitengeneza hiyo beat. Leo nikamwambia naweza penda kufanya kujump into kufanya hii ngoma, umeelewa?
Kujump. Yeah.
Akasema but basically mi na rap, but sasa natumia all types of beats. Naweza do drill, umeelewa? Ni ile ni vibes tu venye zitakuwa, umeelewa?
Okay, yeah.
Ukiingia studio upate vibes ama mali huko tu venye vibes ziko hivyo, ndio muziki tu itafanyika. Sitakagi kujieka.
It's good kukua diverse. So hii ni mwaka yako ngapi kwa muziki?
Nilianza 2016.
2016.
So but for the last 2-3 years ndo nimekuwa like
Umeingia sasa na side.
wacha tuchangamkie hii kitu by the way.
Nayo.
Nayo mbaya sana.
Na so far inakupelekaje?
So far iko poa sana. Nashukuru mafans wangu wako na mimi, na tunazidi kusukuma na kupushi muziki tu ndio sasa fan base ikuwe kubwa, na watu wasikie muziki.
Yeah. So allow me to ask this. What is that one thing yenye wewe kama JOSH XTRA msee akiweza sikiza muziki yako unaweza taka apate?
Hope most, kwa sababu unajua mimi na do gospel music, Ni watu wapate hope, na watu tu wachangamke at the end of the day. Umeelewa? Inakupatia energy, inakupatia nguvu, inakupatia promise, umeelewa? Inafanya ufeel
Keep going to keep push.
keep going na hope, umeelewa? Na definitely hiyo.
This amazing. There's something interesting niliona ulifanya 12th of last year.
Oh, last year nilido live concert which ilikuwa successful sana.
Tell us about it.
Watu wali come through. Yeah, na bado tutazidi kufanya. Ilikuwa live concert, tulikuwa na band moja hatari. Yani kila kitu, yani watu walikam na tuka have fun. Yeah, so
Purpose like name, purpose ya the whole thing ilikuwa.
oh, hiyo concert ilikuwa inaitwa Sunday Best. Purpose ya kufanya ni again sikuwa nime interact na sikuwa nime for kuanzia tuseme 2020, ndio 2021 sikuwa nime interact na watu hivi ati oh kwa concert hivyo, hatukuwa ifanya kitu kama hiyo.
Yeah. Na wase, yeah. Kweli.
Kwa sababu ile time yenye tulikuwa tunafaa kufanya kila kitu ika shut down.
Ilikuwa ime shut down manze.
So purpose ilikuwa kumeet na watu, kuinteract na wao na kuambia niaje venye mimi nimekuwa na pia kujua venye wao wamekuwa, umeelewa?
Yeah.
Definitely hiyo tu.
It's a good thing manze. Now that tunaongelea hiyo, it's a new year na hiyo period yote kuanzia time kulikuwa na COVID ikakaa ikatulia tulia kiasi, rules zikachange manze, rules za kila kitu, lifestyle ikachange, wasi wakaadapt, si ndio?
Yeah. Yeah.
Imekuwa ni journey manze, imekuwa ni journey hadi tufike hapa.
Yeah.
So probably wewe kama JOSH XTRA, kuna msee mwenye anakuwatch na yeye alianza tu mwaka, yeye aliamka first asubuhi, ameamka akashtuka, ya okay, ni first.
Ni fast.
Sawa sawa, tunafungua job, wacha tuende job, kila kitu iko tu sawa.
Maze?
Wewe kama JOSH XTRA, ule msee mwenye anakuwatch saizi, unaweza mwambia aje about the importance of kupanga mwaka yako na ku think as you start thinking about the whole year before uanze hata mwaka, na kupanga na kukuwa na expectations na goals na all of those things manze.
Mzee, hiyo ni swali poa sana. Hiyo ni swali poa sana sana. Umefanya nimefikiria. Haiko ikuwe ngumu. Ilikuwa ikuwe, unajua. Fanya nifikirie bana.
Eh? Eh?
But definitely ni poa unajua ukiplan, umeelewa? Pia we at the end mwaka ikiisha utaweza kujua ni aje nilifika hapa, sikufika hapa, hizi ndio vitu niliweza kuachieve, umeelewa? Alafu pia inakufanya una focus on what is best for you, what is right for you, umeelewa?
Ahead.
And at the end of the day unajua inakufanya una grow. Umeelewa, as a person, na unajiona, unaona hiyo growth, hiyo graph yako, unaona ni aje nilianza hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa, umeelewa? Alafu pia ni poa saa zingine ku have plan. Unajua ukiishi hii life bila plan, unaelewa?
Yeah.
Yani
'Cause it's very true kwa sababu kuna wale wase siku hizi wamekuwa na ile wamedilute the whole thing, wako na ile notion ya wacha niishi leo, tomorrow will take care of itself.
haiwezi tu. Alafu kesho na.
But in real sense it doesn't work like that.
Doesn't work like that, yeah.
Lazima uplan, lazima upige hizo mahesabu.
Lazima ukuwe na plan, yeah.
Hakuna kitu hu happen tu, si ndio?
Hakuna kitu ina happen tu, umeelewa? Kwa sababu yani hakuna kitu ati kesho iko promise, umeelewa? Ni wewe, ni faith yako na kujua okay ni aje.
Exactly.
Wacha leo ni live, umeelewa? Nikuwe na plan, nijue E A B C D, umeelewa? Yani ndo form yani isinipate tu off guard.
Isikupate tu off guard.
Mimi ni msee niko na plan, najua hizi ndio vitu nafaa kufanya, nafaa kuachieve, na hii ndio place nafaa kufika at the end of the day, umeelewa? Ukiwa na plan ni kitu important sana.
And then unajua kenye inanifurahisha the most about show ya leo? Show ya leo tumeanza na prayer, si ndio?
Yeah,
Na it's a nice way to start each and everything that tunado.
for sure.
Na ni poa sana tumeanza na kumanifest na tumeanza na ku
Yeah.
So probably naweza taka kuget, since wewe ndio pasi wetu wa leo.
Hallelujah, hallelujah. Kuna ile namba ya M-Pesa mahali niwaoneshe.
Wewe ndio till number leo wewe ndio pasi wetu wa leo.
Till number. Mchungaji.
So probably naweza taka tu utulead, si ndio?
Tuma kitu. Ehe.
What does the Bible say? Ama generally tu knowledge yako ya scripture and everything. Bible inasema nini kuhusu kukuwa prepared? Since I want us to speak to viewers, si ndio? I want us to help someone mwenye ana watch. What does the Bible ama the whole scripture talk about planning na kukuwa ready? Like ile there's that scenario yenye inakuanga kwa scripture. I'm not siko in aware sana, but I know of a scripture where inasema, ina talk about kuna msee mwenye walipewa candles na kulikuwa kunafaa kukuwa na widow and everything, wakatumia yote ikaisha time ya widow.
Aha. Yeah. Ehe. Ikaisha. Ilikuwa oil, ilikuwa oil, ilikuwa oil.
Yeah. So knowledge yako tu, yeah.
Aha. So kuna ingine yenye kuna verse fulani sasa yenye unibamba about planning and everything.
Yeah.
Kuna wale wase waligiwa matalent, umeelewa? Kuna aligiwa tano, mwingine tatu, mwingine mmoja, umeelewa?
Tatu, mwingine moja. Yeah.
So ase wakakuwa ase wamepatiwa mob, wakakuwa ni aje si tuende tu invest, umeelewa? Alafu italeta returns. Ule mse mmoja akaka hivi akakuwa ni aje hii moja si niweke tu, umeelewa?
Ikae tu hapo tu.
Ikae tu hapo, umeelewa? Alafu so after a while ule mse mwenye aliwapatia akakama akawaambia, ni aje nimekam nimekuja ile kitu niliwapatia, alafu nionesheni kenye mlifanya nayo, umeelewa?
Kenya amefanya nayo, exact.
Ule watano akaonesha ime grow, imeleta profits. Watatu the same thing. Umoja alikuwa amelalisha, umeelewa? And hiyo ilifanya ule mtu alimpatia akaboeka nayo na umeelewa?
Yeah.
And hiyo kitu inatufunza kitu moja, umeelewa? Kuna vitu mob tumegiwa ndani yetu. Unajua usipo plan at the end of the day hata we mwenyewe hauji, inaitwaje, hauji challenge, umeelewa?
Hauji challenge, Unaishi tu the same way, yeah.
Una live tu, umeelewa? The same way, umeelewa? Haujichochi,
Hakuna kitu mpya in short.
hakuna kitu mpya, we ni ule ule, umeelewa?
Uko tu uko.
Umeelewa? But with planning, umeelewa, inakufanya at the end of the day mind yako is always, umeelewa?
Yeah.
Umeelewa? Inakukeep active, umeelewa? Unajua venye wase wanasemaga an idle mind is a devil's workshop, umeelewa?
Devil's workshop, yeah.
Ndio maana utapata ukiboeka una form, idea zingine ndo
Zinakaa kwa akili.
zinaanza kukam kwa akili, umeelewa?
Yeah.
But at the end of the day when uko na plan, unajua ukiwa na plan, kama ni kitu una execute alafu ifail, utakuwa unajua hiyo ni njia moja ya kufail, umeelewa? Aya, kuna kitu umelearn. Unajua saa zingine watu wanaonaga failure ni kitu mbaya na ni a way of learning, unaelewa?
Of learning, yeah.
Kwa wenye wamekuwa privilege kwenda shule, especially like college ama university, umeelewa, high institution, unapatanga kwa shule ndio proceed to the next, inaitwaje, next class, next level, umeelewa?
Yeah, higher institutions, yeah. Level,
Lazima upass, unaelewa? Kuna vitu fulani kwa chuo tu zilikuwa zinaitagwa ma retake. Unasoma unapigwa retake, unarudi tena, umeelewa?
Unarudi tena.
So inamaanisha hiyo retake saa zingine ukifikiria haikuwa mbaya, kwa sababu ni moja ni lecturer anataka ni aje uelewe hiyo concept na uunderstand mbona umefail, umeelewa, na ndio uende to the next, umeelewa?
Yeah. Vizuri. Yeah.
So tukikuja kwa ile story yetu ya kuplan, umeelewa, ukifail A, letter A, unajua A, hiyo, tuende kwa B.
Exactly. Hiyo ika kando kwanza.
By the time tunafika kwa Z tutakuwa tumelearn vitu like 26 ways to fail, umeelewa?
Vitu kadhaa. Yeah, exactly. Yeah.
Na utakuwa umechangamka na utajua, umeelewa, utakuwa na wisdom na a lot of things to share with your, yeah man.
Yeah. Yeah, utakuwa umelearn. Very interesting and it's very true. Now, ladies and gentlemen, you're probably wondering why leo manzi tumeingia church sana, tumekuwa serious, but it's good to talk about these things.
Mbaya sana mimi
I know it's a bit earlier, it's a bit into the month, na probably uko hapo maybe unawonder it's a bit late manze, siwezi panga anything, ama mimi manze sijazoea kupanga vitu, mufanya tu vitu, nimeamka kila kitu ni vile ilikuwa.
for sure. Yeah,
But there is great power in planning.
watu wapangwengwe.
Si ndio? As we start the year, let's plan Let's recess, tuangalie manze tulikosea wapi hapo nyuma mwaka ikiisha, zile plans zenye tulikuwa nazo, nini tukufanya fiti, si ndio?
Yeah, man. Yeah.
Tu refresh tu manze, tuweke energy mpya and everything, si ndio? So
Ukikosa utapangwa. Mbaya sana.
utapangwengwe. Anyway.
Utapangwa ingwe.
So ladies and gentlemen, we are going to experience another performance from the JOSH XTRA, and then nikicome back nitakuwa na soma comments, tutakuwa tuna interact na wewe manze kwa social media. Remember guys, unaweza interact na sisi hapo hivyo kwa comment section hapo chini tu, tuongeleshe if you're a first time viewer. Talk to us manze, tell us where you're watching us from, who would you like to big up, and of course tuambie vile show iko, vile show inakubamba ama tufanye aje kubambe zaidi, si ndio?
Sure. Let's go.
So when I come back, I'll be reading your comments, so keep interacting with us. We are also available across other social media platforms. Facebook tuko at Eastlands Expressions, Instagram na Twitter tuko at E_SquaredKE, right?
Yeah, man.
So uko sawa? You good?
Niko freshi.
We can start?
Twende.
Aya, twende kazi.
Yeah. Extra. Hey. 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 Extra. You should know. Eastlands Expressions. Twende. Hey. Let's go. Yo, niko rada mimi, sipatikani unawares, kwa Kristo mimi hunipati elsewhere. Dhambi nini? Itabidi imetembea, kwa Yesu tumetulia, hapa tumepolea. Niko rada mimi, sipatikani unawares, kwa Kristo mimi hunipati elsewhere. Dhambi nini? Itabidi imetembea, kwa Yesu tumetulia, hapa tumepolea. Okay, hebu chekidha, hii ni ile masaa, fukuza giza, itabidi umeshataa, songa move around, usifiche mshumaa, injili sambaza, shetani tapakaa, nina washa moto kwa vijana na makoro, wote mjue Yesu, amusha kila modo, otire bakitoro, preach na mafinyo, let everybody know who's on the throne. Oceano, oceano, orode Jesu no, arehe hakuhe, tumone Jesu no, igoro, igoro, kwa Jesu, nekotora didwe. Niko rada mimi, ani anaweza, kwa Kristo mimi hunipati elsewhere. Dhambi nini? Itabidi imetembea, kwa Yesu tumetulia, hapa nimepolea. Niko rada mimi, sipatikani anaweza, kwa Kristo mimi hunipati elsewhere. Dhambi nini? Itabidi imetembea, kwa Yesu tumetulia, hapa nimepolea. Kuna bamba, kuna bamba, kuna bamba, everybody welcome me. Kuna bamba, kuna bamba, hapa kuna pressure ne. Kuna bamba, kuna bamba, everybody welcome me. Kuna bamba. Napiga bambi bye. Yesu high five, sikweko cut line kwake till I die. Forget about those lies, please come inside, it feels so nice. You better come and try. Ocean no, ocean no, orore just no, areve hakuhe, tomonya just no, igoro, igoro, kwa Yesu, nekotora didwe. Niko rada mimi, sipatikani anaweza, kwa Kristo mimi hunipati elsewhere. Dhambi nini? Itabidi imetembea, kwa Yesu tumetulia, wapi hapa mmepolea. Niko rada mimi, sipatikani anaweza, kwa Kristo mimi hunipati elsewhere. Dhambi nini? Itabidi imetembea, kwa Yesu tumetulia, hapa mmepolea. Niko rada mimi, niko rada mimi, niko rada mimi, mimi niko rada mimi, mimi, niko rada mimi, tuko rada sisi. Eastlands Expressions, tuko rada sisi,
Hey, hey,
tuko rada sisi,
hey, let's go one time, let's go.
tuko rada sisi.
Sisi. Hey. Mi niko na psych ingine, sijui.
Imekuja, imekuja.
Hii mwaka inaanza vizuri, inapanda, inapanda.
Inapanda venye inafaa.
Anyway guys, manze, thanks so much manze. Amazing song. Inaitwaje?
Inaitwa Igweni.
Igweni.
Igweni inamaanisha sikizeni.
Hiyo ni lugha gani?
Hiyo ni Kisapere. Unajua mimi ni Msapere, so unapata ngoma zangu mob nimeweka Kisapere ndani ya rap.
Iko sawa, iko sawa.
Kwa sawa kabisa.
Ni poa kwa original pia, si ndio?
Kabisa kabisa.
Anyway, wacha niingie kwa comment section kiasi nisikie mafans wanasemaje, au sio?
Wanasemaje kabisa.
So thanks so much guys manze, tunashukuru sana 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 for keeping it E Squared this beautiful Saturday afternoon. So on the comment section tuko na our first mwenye amecomment wa kwanza hii mwaka, anafaa pewe award. Unajua kila kitu tunafanya hii mwaka ya kwanza kwa hii show tunakurecognize, si ndio?
Apewe. Yeah, man.
So tuko na Mr. Dennis Kanyeki ametuma hapo emoji za moto moto moto, amesema manze tumeiwasha na sisi hapana iko izima anytime soon.
Amewasha. Vile inafaa, vile inafaa.
Ako hapo hivyo manze. Tena on the second comment anasema amapiano imeweza. Manze hata mimi sijatosheka, sijui tutaifanyaje. Hiyo sijatosheka na hiyo vibe.
Itabidi tumerudi.
And then we have Dennis again ametuma emoji moto. Umse manze anajibamba mbaya sana, si ndio?
Yeah, man.
And then hapo hivyo tukiteremka down kiasi tuko na Ambia Aji amesema show ni kale, big up. Thanks so much Ambia for keeping it Eastlands Expressions. Tukiteremka hapo hivyo tuko na champion fulani hapo anasema moto moto moto, anajiita Brad Ongota. So manze nilifanya makosa fulani manze tukianza. Sikutaka kujua. I mean nilisahau kuuliza hiyo jina Josh Extra. Why Extra?
Oh, why extra? Why extra? Kwa sababu number one, nilikuwa na ukiwa born again umeelewa, unakuwa
A new being.
a new being, so extraordinary. So hivyo tu.
Extraordinary.
Hakuna mambo ingine.
Unajua hii Nairobi kila kitu inakuanga na meaning. Ukisikia msee ni extra, unajua msee ni mtu kisirani.
Kisirani, umeelewa? Alafu pia kuna zile nilikuwa na dance, umeelewa?
Ni msee kisirani.
Mi dance, umeelewa? So yes, for the longest time.
For how long
Sasa hiyo nimekuwa nikidance for long.
ndio ulianzia? Na manze, what is it about dancers manze siku hizi wanatoka kwa dance wanaingia hii pande ingine?
Hiyo ndo nilianzia. Vile inafaa. Sasa si ndio tuoneshe sasa the whole show venye inafaa kuwa.
Ama hiyo ndio inakuanga starting point. But you know, one thing with the entertainment is the more you grow, you're likely to enter into a space yenye tu iko karibu na wewe.
For sure. 100%.
Unapata msee akitoka kwa dance, the next step ataingia akitaka kugrow ni kwa mziki, kwa sababu hapo ndiye ameshinda na kila kitu iko.
Na ameelewa elewa, najua 100% kabisa.
Si ndio? So tukimalizia malizia manze, unaweza taka kuambiaje? I wanted to speak to someone, right? Someone who is watching the show either for the first time ama our regular viewers.
Sure.
I want you to encourage them for this year.
Alright, so hapo nyumbani ningetaka kuambia kitu moja tu hivi, umeelewa? That seasons zo come na zinaisha, umeelewa? Mahali huko usifeel ni kama uko fixed hapo, itaisha. Leo itaisha na kesho tuamke, umeelewa? So kuwa na nguvu, jichoche, jiamini, umeelewa?
Yeah, manze.
And keep your, inaitwaje? Keep your plans, keep your head high, umeelewa?
Keep your head high.
Na plans zako zote zipatie kwa God. And yeah, wishing you an amazing year.
Manze, si ndio?
Yeah.
Thanks so much manze Josh.
For sure.
I'm releasing you for now, but utarudi kupiga the other performance, si ndio? Tukimalizia malizia. So for now, I want us to go on a short break and then you'll be back, si ndio?
All right. Yeah, man. Sisi hao, sisi hao, sisi hao.
All right. What an amazing performance, what an amazing guy, and what an amazing way to start the show, manze. Being the very, very first show for this year, 2022, manze, it's supposed to be hapa juu, si ndio? So jibambe, uko na freedom manze leo, talk to us, of course kwa comment section, kila mahali, chachisha, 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 au sio? So, we have an amazing new segment for Eastlands Expressions, right? Now, on this segment, we want to interact with you, our viewers, our fans, na tunataka kukupatia an experience aside from our studio, si ndio? So we want to take you on a journey, si ndio? And this new segment inaitwa E Squared on Location. We will be coming to wherever you are, wherever you're doing, the place you are, the thing that you like the most yenye unataka to experience pamoja na wewe, the thing that you like the most yenye unataka tukupatie more information on, si ndio? Be it event, be it a place, be it an activity, si ndio? So this brand new segment called E Squared on Location itakuwa ina air each and every Saturday katikati ya hii show yetu, si ndio? So this week we had an amazing opportunity to visit an amazing place at Embakasi. Wanafanya recycling of plastic materials, si ndio? Wanachukua plastic, wanazigeuza geuza hivyo, wanafanya mambo yao, and then zinatokea to other products zenye zinatumika, si ndio? So it's an amazing venture yenye wanafanya, and I don't want to talk so much about it. Allow me to introduce to you for the very first time for this year, ladies and gentlemen, this is E Squared on Location.
Of the phrase, from dirt to gems. Well, today we are going to get an awesome experience of plastic recycling here at Vint Plastic Limited. This is E Squared on location, and I'm your host, Ambia Haji.
Vince Plastics Limited is a plastic recycling company based in Embakasi, Nairobi. The company was first established in 2007 by Vanita Halai, who happens to be the director and the founder. The company sends out 30 lorries on a daily basis to buy the raw materials from the dump yards, which is the collection process from which they are later sorted according to different types of plastics and colors. Then the grinding process follows. At this stage, the raw materials have been grinded into small chunks. They are then washed to remove impurities, pelletized and dried, ready to be delivered to the warehouse for manufacturing. The small chunks are then taken to the warehouse. They are then grounded into fine pellets, which are later transferred to different plastic machines which have different molds for different final products.
Sasa inatembea mpaka huku.
The final products are later transferred to the packaging department, ready for the market. From the factory, we take a break to have a one-on-one conversation with the founder, who is also the director of Vince Plastics Limited, Mrs. Vanita Halai. The company has been recycling plastics successfully for the last 15 years with the help of her husband, who is also the co-director, Mr. Dinesh Halai, and an amazing team that ensures the environment is conserved.
So basically all the waste is coming from dump yards.
Dump yards.
We have around 30 lorries which goes out to buy the waste every day, and they bring in the morning. We have also got branches in Nakuru, we have in Mombasa.
Yes.
So we collect from everywhere.
So what does it take really to get the raw materials?
We easily get it from the dump yards and the recyclers. There are around 300, 400 recyclers who are doing, they're just collecting the material, then selling to us.
Yes. Okay. So what do you do about the plastics that are not recyclable?
To the construction material, we're going to make bricks and also the electrical post.
Yes. From them still.
So we have the solution for all the plastics.
Plastics.
Yeah. Currently, we are also doing polythene also, flexibles.
Okay. Yes.
Also PET we're going to start.
That is another type of plastics, yes?
And yeah, that's another type of plastics.
Okay. So can you kindly tell us the examples of the products that you get from all the recycling products?
So from the PPs and HDPs, we make household products and storage.
Yes. Yes. Okay.
The like jerry cans from 20 liters to 210 liters.
Liters.
Yeah. And for the household item, we make basins, plates, thermos, cups, so many kind of items, even egg trays.
Okay. Okay. So being that there are more recycling products around you, so how different is Vince from the rest?
We work with many CBOs, yeah, where we train them for the plastic collection, to the sorting and all.
Yes.
So we are working with almost 12 to 13 CBOs.
Where we have trained them. Yeah, so for further processing, we bring it over here. They do till the collection and sorting.
Yes.
Then the next process, it's over here.
So what does it take for machine maintenance here? I can see there are a lot of machines. The maintenance?
Yeah, all these machineries are made by one of our director called Dinesh Halai.
Yes.
And he's the one who manages everything. And all maintenance and repairs are being done by him.
Okay. How do you think the organization, the company, the Vince, has impacted the growth, the social economic growth of Kenya?
As you can see it, how much I am recycling every day. It's almost 20 ton plastic I'm recycling. So I'm contributing a lot to my environment. Very strongly, I would say that.
Thank you so much for that.
Yeah.
I hope you have enjoyed our journey of plastic recycling here at Vince Plastic Limited. See you next time on location. Bye.
Amenigusa for my head, shoulder, knees and toes. Amenigusa for my head, shoulder, knees and toes. Hey, come kwa baba, twende kwa baba. Come baba, come mama, twende kwa baba. Come kwa baba, twende kwa baba. Come baba, come mama. Hey, he did it kama ero. Mina singing, please let me. When you see me, nikiruka ruka, nikicheza cheza, sini yameweza, sini yametenda, wakirusha mawe, I'm under his umbrella, amenikinga. No matter what the weather, kaniponya roho, kanifanya better, niko chini ya mwamba sitatetemeka. Come baba, come mama, twende kwa baba. Hey, amenigusa for my head, shoulder, knees and toes. Amenigusa for my head and toes. Hey, come kwa baba, twende kwa baba. Come baba, come mama, twende kwa baba. Come kwa baba, twende kwa baba. Hey, nauliza nani ataka kumpinga Simba yemfanya miujiza kone mila apewe sifa yakashinda shetani kusha. Hey, come, come, come mabuda, run, run, run sister, come, come, come mabuda, run, run, run sister. Hakuna mwingine mwingine, mimi natambua hakuna kwingine, mimi natafuta hakuna mwingine, mimi natambua hakuna kwingine. Amenigusa for my head, shoulder, knees and toes. Amenigusa for hapo nyumbani. Come kwa baba, twende kwa baba. Come baba, come mama, twende kwa baba. Come kwa baba, twende kwa hapo nyumbani twende. Amenigusa for my head, shoulder, knees and toes. Amenigusa for my head, knees and toes. What we say? Hey, come kwa baba, twende kwa baba. Come baba, come mama, twende kwa baba. Come kwa baba, twende kwa baba. Come baba, come mama, twende. Kata, kata kabisa. Kata kabisa. Hey, twende. Wow, wavute. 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 Hey, amenigusa for my head, shoulder, knees and toes.
Hey, hey, hey.
One more time. Head, shoulder, knees and toes.
Twende ya mwisho, let's go.
Hey, head, shoulder, knees and toes. Amenigusa for my head. Wewe, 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 wewe. Band ni mbaya hii.
Hii ni mbaya.
Kabisa.
Hii ni mbaya. Na ndio tunaanza tu mwaka manze.
For sure.
If you're joining us for the first time, hiyo ndio iko in store for 365 minus hizo zingine.
Minus hizo zingine manze.
Good stuff, good stuff manze. Thanks so much manze kwa kukaa manze.
Nashukuru sana.
Hiyo energy iko sawa. So tukimaliza, maybe social media handles teke teke.
JOSH XTRA kila mahali, JOSH XTRA. Kila mahali.
Josh Extra everywhere.
Everywhere.
Across social media platforms zote.
Kila mahali.
Hapo ndio msee anafanya bookings and everything.
Kila kitu. Tafuta kama ni music iko kwa DSP zote, iTunes, Spotify, kila mahali.
Kila mahali.
Kila mahali. Wasiseme ati hawajasikia.
Hakuna excuse ati oh, ati mix Spotify haijafika kwetu.
Hakuna excuse.
Tuko na Mdundo ama Boomplay.
Ingia Boomplay. Boomplay.
Tuko na YouTube.
Kila mahali muziki iko hapo.
Hauna excuse.
Hauna excuse ya kukosa kusikiza muziki ati wewe umeboeka una play KE, unaona?
Yeah man. Play hiyo inabidi.
Nashukuru fam.
Thanks so much.
Asanteni sana kwa
Acha ni kurelease but tutaendelea kuongea.
kabisa.
Blessings manze, mwaka mpya.
Blessings, nashukuru. Mniite tena na tena.
Of course. All right. What an amazing guy manze. Powerful performance JOSH XTRA, au sio? So saizi tunataka kuingia another chapter, si ndio? Tunataka kuswitch gears teke teke. Remember this today's show, it's a feel good show manze. Tutaki kukuongelesha sana. We don't want to put so much in your head. We are sure kuna zile vitu bado unapanga panga maharakati hapo, unajaribu kufigure out 1 2 3 things. So this particular month tunataka tu kukupere pole pole tu, pole pole tu tukuentertain manze. We give you a nice vibe, si ndio? And speaking of a nice vibe, ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the second performer, si ndio? And of course, performing for the very first time on Eastlands Expression for this year and ever before is an amazing singer, songwriter, na pia anacheza instruments hapo mbili hapo 1 2 3 kiasi, si ndio? So allow me to introduce Sammy G. Karibu manze.
Yeah. Aha.
Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Uko pie?
Niko kabisa.
Nakuona, hutaki mchezo na sisi, eh?
Inabidi, unajua Mungu akikubariki usijifiche.
Of course manze, lazima wase wajue, si ndio?
Kabisa.
All right, so take it away with the first performance and then we'll be back to ongea, all right?
Okay.
Okay, let's go.
Je, band yangu. What is yeah. Oh. Ah, yeah. Ah. What if you gonna breathe the last breath? What if you gonna live your last life today? What if you gonna breathe your last breath today? How people gonna talk about you? How people gonna live about you? How people gonna talk about you? Sit down in a quiet place and have a meeting with yourself. I know you fear death, 'cause we don't know the other hand. That is the only way for us to exit in this world. Anyway, ask yourself, if you're breathing your last breath, would you leave a legacy or would you leave a disgrace? How about that generation? How would you like to be remembered? I wanna be remembered kama siku za kalenda. I wanna be remembered kwa zile vitu nimetenda. What if you gonna breathe your last breath today? What if you gonna live your last life today? How people gonna talk about you? How people gonna think about you? How people gonna talk about you? What to hey. Good music. What to hey. Ate. Remember the life that you're living today is gonna determine your legacy. You better be careful with your life if you wanna be remembered as a legend. Is there in life? Yeah. We are not here just to pass. We were created with a purpose. You better live to serve that purpose so you can be remembered as a legend. Hey, hey, hey. Ate, I wanna be remembered kama siku za kalenda. I wanna be remembered Zile vitu ni atelele. I wanna be remembered kama siku za kalenda. I wanna be remembered kwa zile vitu nimetenda. What if you gonna breathe your last breath today? What if you gonna live your last life today? How people gonna talk about you? How people gonna think about you? How people gonna talk about you? How people gonna, yeah. What if you gonna live your last life? Ate, what if you gonna breathe your last life? Yeah. I wanna be remembered kama siku za kalenda. I wanna be remembered kwa zile vitu ate, I wanna be remembered kama siku za kalenda. I wanna be remembered kwa zile vitu nimetenda,
Hey, woo, woo, woo.
kwa zile vitu nimetenda. Yeah.
Powerful, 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 powerful performance, bro.
Thank you, thank you, mazee.
Hautaki mchezo na hii mwaka, si ndio?
Hii mwaka lazima mazee tuichangamkie 'cause last 2020 ilitupeleka mbio sana, 2021 hapo hivyo.
Bana.
So I think this is like a brand new year, a year of hope, and we are determined to do great things.
To do better, si ndio?
Of course.
Manze, what a beautiful and inspiring song. It's a good question to ask, si ndio? What do you want to be remembered for? Si ndio? What do you want to be remembered for as our viewer?
Yeah.
Nini unataka kufanya yenye itaacha legacy, manze, si ndio? Manze, that's such a powerful message kwa hiyo ngoma.
True.
So inspiration behind your song ilikuwa nini?
Inspiration behind this song ilikuwa like there's one of a friend of mine. We were planning for a show and this friend of mine akaniuliza, niaje, ungependa uandike nini kwa eulogy yako the one day umetoweka?
Okay.
Hiyo swali ilini challenge sana.
Ni scary?
Ni scary 'cause huyu ni mtu mwenye anajua vitu mi hudo. Anajua vitu mi hufanya, so alikuwa ananiuliza like, ungependa ukumbukwaje hiyo siku kama ungekaa behind hiyo eulogy yako, ukiangalia ungeionaje, ungetaka kuiona aje?
Ungetaka kuisoma aje?
So after like one month hiyo swali ikakuwa inanisumbua sana. Nikajua kama huu mtu ameniuliza hivi, that's mean there are many people even asking themselves, what if today is my last day? How people remember me? How people talk about me? Nikikufa leo nitakumbukwa na nini? Unajua, because in this life we have seasons, unapata?
Yeah.
So kuna hiyo season umezaliwa already uko prepared na world.
Yeah.
Kuna sasa hapo kutoka kuanza life yako wewe mwenyewe, kuanza kubuild vitu zako zenye zitatouch wase wengine na zitouch watu wenye wako surrounding wewe. So kama hizo vitu utazifanya kwa njia, I think njia poa, I think you'll be remembered for the good things that you did to people. And also people, they will not forget also to remember you for the bad things that you did.
That you did to people. Exactly.
So you must be careful when in everything that you do, any possession that you get, any opportunity that you get, be the best. Do what is good that you like people to remember you with.
Exactly. Buda, umesikia? Manze, it's powerful enough to make me wanna end this show right here, right about now. But of course, tuwezi maliza hivyo. Lazima tuendelee, si ndio? So if you're still watching us, remember E_SquaredTV. The show on air is Eastlands Expressions, manze, and we are here live. This is how we do it each and every Saturday. Talk to us, manze, hapo kwa comment section, engage with us. Bado sijaona mafans wakichangamka. Sijui kama mlikuwa mmetutoka. Kuna majina sijaona kwa comment section, manze. I'm waiting for you guys, eh. Sitaki kuwataja, but naongoja kwa comment section. But anyway, as we progress, I've listened to a couple of your songs na a couple of projects zenye umedo. Na there's something unique about ngoma zako zote, ziko similar in a way na ziko, some of them are very deep, si ndio? Considering hata vile hiyo kenye umetuambia tu saa hizi na the performance you've done right now. So what really inspires your writing?
Okay, I'm inspired with the life that surrounding me. It might be my friend, my family or myself. But most of the songs, especially kwa hiyo album yangu yenye inakam, ni zile moments zenye mi mwenyewe nimezifeel na nikafeel kama na feel hivi, kuna msee mwingine pia na feel hivi, especially 2020.
Yeah.
2020 to me was a year that I went on a meeting with myself, and that is the year that I wrote a lot of songs when I was hiyo time watu wana quarantine.
Yeah.
So it was a year of inspiration, but sio ya kukuexplore, unapata? So vitu nyingi nilikuwa naona like, cause ile pandemic vile ilikam, ile information ilishtua wasee wengi sana.
Yeah.
Like hata hiyo time nikikuwa kwa keja na write, unajua watu waendi nje, like 6 you supposed to be in the house.
Kwa nyumba, yeah.
So I was at home alone and I was thinking, hivi ndo dunia inaisha, unapata?
Bana, yeah.
So hiyo mwaka kwangu ilibadilisha like mawazo yangu na vile pia na write mziki zangu, unapata? Sitaki tu kuandika music wasee wajibambe tu, unapata?
Yeah.
Nataka ukijibamba, ukisikia hiyo melody, ukisikiza hizo instrument, na pia una get kitu yenye itastick kwa mind yako yenye unaweza pass through to your generation.
Yeah.
That's what inspired me to write most of my songs like from 2020 kuendelea huko mbele.
It's good, and it's also something unique about whoever you are, sindio? Na what type of person you are. Before hata tuingilie kwa album na the whole music thing, whatever you're saying and whatever you're singing ni something that it's not just normal. Si mwanamuziki yeyote anaweza fikiria hivyo about music. Not every artist huwa anafikiria hivyo, especially the young generation. The young generation nakwanga tu wacha tuingie stu, tuachilie mziki, ikuwe hit song, ni trend, and then nijibambe, si ndio? So what do you think, the type of, how would you like to describe yourself as a person now? Who is behind the writer, the artist? Nani ako hapo nyuma kama SAMMY G?
Okay, first of all, SAMMY G ni msee tu msimple, ametoka kwa humble background.
Yeah.
Na SAMMY G, like to me I can say half of my life it has been in this. I think in music and in entertainment, I can say that yani this is what I know the best.
In music.
And this has made me to meet different people, visit different places, and I can say I'm sent.
Yeah.
Unaona, like God aliweka kitu ndani yangu na alijua hiyo sauti ireach wasee.
Yeah.
Juu unajua kuna ile time hata I started like a secular artist, by the way, back then. But every time tulikuwa tunapiga mashow, club nini, vitu mob tu. But kila time nilikuwa na travel, kulikuwa na kind of a voice inanikuja like, yani ni kama tu hiyo wimbo nimeimba, what if you're dying today?
Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa inanishtua sana. So like, why are you singing? Unaona?
Yeah.
Who are you serving? Kwangu mimi, behind your inspiration, I think ni God. 'Cause mi mwenyewe siwezi fanya kitu.
Yeah.
Yeah, like mi ni kama tu chombo, like siwezi amuka tu niandike wimbo, hapana.
Yeah, exactly.
Naweza amuka hata nichukue hiyo pen na nini na nishindwe kuandika, but kuna day ina come tu na ina come yenye iko na message deep yenye hata inanichallenge mimi mwenye naiandika, unapata? So my song like tu hiyo kufikia wasee wengine na pia mimi mwenyewe.
Nakupata. Now speaking of zile vitu zenye zina kuinfluence, vitu, of course, kenye ina influence character yako ndio consequently ina affect what type of music you do and what type of musician you are, si ndio? So maybe what are maybe two pointers, what are the some of the things zenye now venye uli choose kutoka kwa secular ukakuja kwa gospel, what are some of the things that now zili happen different, zile vitu zenye zili change, maybe zile vitu zenye ulianza kuona tofauti?
Gospel.
Take us through Hiyo change, hiyo process?
Okay, hiyo process haikuwa process easy, especially for a young person. You know, you see your friends wenye mmekuwa naye kwa crew, they're still going clubbing, raving, you see, and then uko pale, like, you know the challenges. Like now as a gospel artist, you not go like upitch nini ya fulani, unaona, like it will be like appreciation, unapata? So that time mi life yangu ikichange, ilikuwa yani ilichange tu mara moja, na ilichange through nimeenda kurekodi, nimeingia, huyu alikuwa producer wangu before, tunafanya naye secular nini nini, all of a sudden nimekuja, ameniambia, "Ni aje, nowadays I don't do secular music."
Secular music. How did you take it?
Nikashindwa, huyu msee ni aje, mi nimetravel huko kote na kuja hapa tufanye job, alafu msee ananishow hivi ni nini? Na sasa penye nilikuwa nimetoka tulikuwa like na seminar of a whole week ya gospel, and we were with my mom, so alikuwa anapush, "Siuende pale mbele uokoke." Nilimezea yote mpaka ikaisha. So nika travel after imeisha, naenda Mombasa. So napitia hapa Nairobi, nilikuwa na stay Mombasa. Kupitia hapa nakapitia kwa huyo producer wangu, nikamwambia, "Hey, ni aje, niko hapa na kitu nataka tupige." Akaniambia, "Wewe kuja tu." Kufika alikuwa anafanya Maximum Melody Studios. Then kuingia akanishow, "Hey, hapa So sijui itakuwaje kama utaweza."
Haiwezi.
Amenichezea ma instrument kaa zote hapo. Akanishow, "Kama utaweza niambie, tutaomba na wewe, then you born again nini." Nikaona, nimetoka huko nimehepa hii kitu, nimefika hapa baada ya wasee na bado niko na journey ya kwenda Coast.
Wataki kuaccept.
Ina maana nikikataa hii sioni kama nafika Coast. And that was my turning point.
Hapo ndio ukatana uka.
Nikataa, na from hapo hivyo kwenda Coast tulikuwa na show zingine zenye tunafaa tu perform za secular. So kufika naambia crew yangu, "Ni aje, I missed perform hizo vitu." Nime ati nini, umequit? Like I said, they didn't believe that I quitted. By the way, it was the hardest year. The whole year.
How did
It was very, very hard. Sina job. Hizo uto tushow tudogo dogo ndo tulikuwa tumetegemea, like.
Ndio ulikuwa unategemea.
So nilikuwa napigia huyu producer, "Mazee, mambo vipi huku kwa Yesu?"
Huku kwa Yesu tunasikia kuna raha, lakini manzee ni
Hey, nini? Akaniambia no, alinipea kitu moja yenye ilikuwa inani keep strong sana. Every time you feel like you're challenged and you're pushed to the wall, just read that Bible. You'll get hope. And every time nilikuwa na feel like ndio hapa najigonga, I used to go back to the word of God. And the word of God kept me day by day, ilikuwa inani build, ilikuwa inanijenga, yani na feel hata mind, yani the whole year I didn't do any music, nilibaki tu hivyo, sikufanya music mpaka vile hiyo mwaka iliisha, then nika catch up.
Uko sawa.
Favor ikakam tu, msee akaniita studio, "Ni aje boss, siku hizi uliacha music?" Nikamwambia hapana, ni vile siko poa nini, but akanipatia recording deal ya album. So from there it has been hapa tu.
So another interesting thing yenye naweza taka pia tujue, your friends, si ndio? Unajua some decisions you make, vile tu umesema, how you live influences the environment you're in, the people around you na kila kitu. Of course before hiyo yote ulikuwa na mabeshte, mlikuwa mna interact in such a way and everything, and then so umekam tu all of a sudden umepiga flip, umeingia hii pande ingine. And then unajua funny enough ni sometimes these friends ni watu wenye huwezi taka kuacha, ni mabeshte zako, umepanga nao vitu fulani, but hawa believe maybe kenye una believe saa hizo at that moment, hawa get, unaona? Walichukulia aje mabeshte zako na ilikuwaje kudeal nao tena?
Walichukulia hard sana, walianza kuona like huyu msee anajifanya nini, vitu mtiaji sijui nini nini, but mimi nilijua si wao, unapata.
Mtiaji.
Nilicontinue tu kuendelea, but some of them wakaona wenye tulikuwa na wao, sema this is the way, walikuja baadaye wakanifuata, unapata. And nikaona kumbe God anaweza kukuvuta ukuwe kielelezo, unapata. So wakaona kama huyu msee ame maintain mpaka akafika hapa na vitu zake anafanya tu nini, mziki yake zinaenda, I think iko tu sawa.
Hapa manze. Wow.
Yeah.
Amazing, amazing manze. Thanks so much guys for keeping it tuned right here at Eastlands Expressions. Manze, tuendelee na hii conversation. So when we are back, tukirudi after this performance, I want us to talk about the album, si ndio?
And of course, I also understand that there's a nomination you got with some after a collab that you did with a lady from From the States.
Yes. States.
So tutakuwa tunaongelea hiyo.
Yes.
But for now, let me give this ma viewers wetu manze entertainment kiasi. Leo tutaki kuongelesha sana, si ndio?
Poa, poa. Yes.
Yeah, so keep interacting with us guys, keep commenting, keep talking to us. Tuambie vile una feel about the show. Tell us how you feel about our artist here, SAMMY G. Si ndio? Tukisonga songa.
Kabisa. Che. Pendo langu la maana. Yeah. Bandi yangu. Ate utamu wa Yesu, ate utamu wa Mungu, ate hey. Twende. Ah, pendo lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Hey. Pendo lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Hey. Nitang'ang'ana chochote nitafanya nisikukose Baba. Nitang'ang'ana chochote ni ate zaidi ya pesa Baba, wewe wanifaa. Kuishi bila wewe Baba kwangu ni balaa. Itakuwa vipi kukaa mbali nawe? Itakuwa vipi kuishi mbali nawe? Kama penzi lako halinanga mpango kando, kama penzi lako halinanga talaka. Iweje leo niteswe na mapenzi ya dunia? Iweje leo niteswe na wapenzi wa dunia? Ni heri nikupate milele, amina. Ni heri nikupate milele, amina. Ah, penzi lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Nitang'ang'ana chochote nitafanya nisikukose Baba. Pendo lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Nitang'ang'ana chochote nitafanya nisikukose hapo. Pendo lako safi. Ate pendo safi. Ah, kama wana Israeli sitoki bila wewe. Kama wana Israeli nahitaji mwanga wako. Tazama adui kila upande wanarusha mishale, wanataka mimi niangamie, hata mbinguni nisiingie. Hey. Eti tazama maadui kila upande wameshika mishale, wanataka eti mimi niangamie. Pendo lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Nitang'ang'ana chochote nitafanya nisikukose Baba. Pendo lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Nitang'ang'ana chochote nitafanya nisikukose Baba. Toleka toleka, hey, toleka toleka, hey. Cheza na Nzambe, hey. Cheza na Yesu, cheza na Nzambe, hey. Pendo lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Nitang'ang'ana chochote nitafanya nisikukose Baba. Pendo lako la maana kwangu lanifaa, ndo maana kuwaza. Nitang'ang'ana chochote nitafanya nisikukose Baba.
Che. Woo! Hey, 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 hey. Buda, buda, buda. Napenda vile umecleanse space, eh?
Yeah. Yeah.
It's a nice way to start the show, manze. Guys, I'm telling you, even venye sisi tunataka kuanza show, this is how we want to start. Tunataka kuanza na powerful energy, positive attitude, manze, and of course, manze, sisi wote ni Watu wanapenda God.
True.
So lazima tudedicate hii year kwa God, si ndio?
Kwa Mungu muhimu sana.
Tuanze na psych, tuanze na energy na tuanze na extra energy kutoka kwake, au sio?
True.
So niko na few comments hapa hivi tukisonga songa. Okay, nani. Tuko na Makenda TV anasema show iko moto mbaya. Thanks so much manze Makenda TV for joining us for the first time.
Thanks.
We appreciate you, we love you. So usiende, so mark kalenda yako kila siku manze, tutakuwa tunafanya hivi kila saa tu kuanzia saa 8 mpaka saa 10, au sio? And then niko na another comment from we hii jina manze, but anasema vum.ngo. Hiyo jina kiasi tricky kuisoma, but thanks so much for tuning in manze. And then tuko na the Premier Gang. Huyu ndio piri wa hii section, anaitwa Steve Biko. Kuna mtu nilikuwa namtafuta. Anasema huyu Aji iko aki sawa. Okay, acha nisome vizuri. Anasema huyu Aji aki sawa. Sawa Steve Biko. Wacha nisiingilie sana manze hapo, but I'm sure una enjoy show from wherever you are. Thanks so much for always keeping it locked, and happy new year to you manze Steve Biko. So Sammy G, I believe kuna album yenye unaworkia, right?
Yeah. True.
Would you like to probably share a thing or two about the album?
Yeah, hiyo ndio hiyo album nilikuwa nimewashow before. Like I started working on that album back in 2020 and I'm still, I think it almost kama 80% done.
Done.
So the album is good. Actually, ina reflect to my entire years zenye nimekuwa kwa game. Yeah, hata title yake.
Tunaweza pata title ama bado tungoje kidogo? Tusitoboe siri.
Acha tuanze mwaka vizuri. Next time I think tukikuwa kwa hii place, maybe tutakuwa tunafanya kitu kaa hiyo.
And of course, I believe tumeongelea hii before, hata before tukam kwa show tukaagree.
True.
Hiyo album tunailaunchia hapa hapa, au sio, si ndio?
Hapa hapa, of course, yeah. Kabisa.
It's amazing, it's amazing. Iko na, umeshafanya tracks kama ngapi so far?
Tracks kama 8 ziko done kabisa.
Ziko ready?
Yeah, artwork iko done kabisa. So ni vitu tu kidogo kidogo. I think tutasonga.
Tuna push, eh?
Yes.
Okay, any official launch date maybe?
An official launch, unajua
Ama guess tu probably
probably hapa mpaka April hapo hatuwezi pita hiyo April.
itakuwa iko sawa.
Ni hapa hizi miezi zenye ziko hapa katikati.
All right.
Yeah.
So there's a collab you did, eh?
Yes.
With an interesting lady from the US of A, si ndio?
Yeah.
Na ilikuweka kwa space poa sana.
Fiti sana.
Tunaweza iguzia maybe mafans wajue, wale wakusikia story vizuri.
Okay, hii ngoma inaitwa Tingisha Kichwa. Hii ngoma sasa ndo the first time nairekodi, ndo ile time ngoma yangu ya kwanza ya gospel. But that song technical ika happen, ika crash na comp. So nika, like almost kama 10 years nikakuja kufanya na udem sasa collabo.
Okay.
And this collabo ikakuwa one of the greatest collabo. Tukakuwa able kukuwa nominated kwa Grammy Academy. Kuna ile consideration category like best contemporary gospel. So hapo hivyo tulikuwa tukivotiwa, then we are nominated.
Alafu sasa, oh, ilikuwa mkivotiwa hapo kwa academy.
Hapo kwa hiyo step, cause tulipita step ya kwanza kuingia kwa academy, tukakuja kwa hiyo sasa ya kuwekwa pale wasee wa consider, then from hapo tungekuwa nominated.
Wow.
But unajua competition kuna, this is last year September.
When was this? When was this? Amazing.
Vile tu tuliupload hivi hivyo song, like as we are talking now in States, this song is doing well.
Hivyo hivyo.
Like all the charts of the radio that we submitted is on the top. Like yani hata udem mwenye tulifanya naye alikuwa anasema like she's called Tiffany.
What's her name? Tiffany.
Tiffany G. So kuna ngoma zenye already alikuwa amefanya hapo, but when we uploaded this song, this song like came with a surprise. Unaona, hata mi mwenyewe whether yeye ilimsurprise. Na hapo ndo nika reflect nikaona, mazee, Si mimi tu. Kama mimi naweza vuka niende huko hivyo, niende wase waka kwa panel.
Bana.
Unajua Grammy ni mastaa gani wanakaa kwa ile panel kwanza wavote tu ile kuingia.
Grammy ni kitu kubwa, ni kitu kubwa. Exactly. Yeah.
Mi nilimshow tu chochote kenye kitafanyika, mi nita give glory, because this was one of my biggest dream, like one day my music to be in that level.
Yeah.
And huwezi amini kwamba ilifika.
Bana.
Unapata? Despite, unajua like most of us wanga tunakuwa ile nini tukiingia kwa game, like kama sahii most of people ukiwauliza, "Hey, umeingia unataka?" Kwambia mimi nataka kuweka hit nini nini iende, but mi nilikuja nikafika mahali nikachange hiyo kitu. Kwa hizo time nimekaa kwa game nikasema ikuje isikuje, but as long my music itafikia msee ako mbali, yani hapo God hata nikirest niko sawa.
Yeah. Yeah, it's not about the awards and everything.
Yeah, true, yeah.
Ni ku reach ule msee mwenye anafaa ku get your message, au sio?
Kabisa.
Hey manze, hiyo ni big thing. It's a big thing for you and for us as Kenyans manze, ni poa kutuweka hapo hivyo kwa map.
True.
Si ndio? Yes, Team Africa, Team Motherland manze, ni poa kutuweka hapo hivyo nje as a Kenyan.
True. Kabisa.
It's a very good thing manze. And how did it mean, na ilikuwa na impact gani kwako kama artist?
Kwangu ilikuwa na impact moja kubwa sana. Kwa sababu gani? From hapo hivyo kuna vitu zilianza kuchange. Mpaka I remember at that moment nikakuwa considered kuspeak kwa one of the schools in Mississippi, Jackson City.
Wow.
Like live from here nikawa naongelesha hiyo time, like motivation speaking. Unapata? And this came with that opportunity.
Okay.
Unaona?
Amazing.
So it doesn't matter where you are. You can reach the souls outside there as long you're doing what is good and what can impact someone outside there.
Yeah.
Then God can use you. It's not about fame or money. God can use you in a different way. Unapata?
Yeah.
Ukafika place yenye hata wewe mwenyewe uko na expect unaweza fika, unaona?
Exactly.
So to me ilikam na impact zingine big sana, hata ikan change vile nafaa kufanya vitu zingine next hapo hivyo.
Big. And
Na pia tena like kuna vitu vizuri vimekuja zitakam nazo, like kuanzia hii mwaka kuendelea. Kuna
Na kupush further na kukeep kichwa hapo hivyo juu ikiwa focused. So maybe briefly to your fans, to your viewers, how would you like to inspire them this new year?
I think if you're alive today, God has a reason and God has a purpose. So everything that you do, do it for a purpose. Kwa sababu umepatiwa chance, kuna msee mwenye leo hayuko. And it is good also sometimes to plan. You know, last time, maybe last year, you know what, this year, I'm not going to do this the way I did last year. I want to start again, and that is the spirit of refreshing we met.
Yeah.
You saw? So that was one of the plans that I had tukiingia hii mwaka. Like, I just want to meet different people. I just want to work with different people. I just want to take my game to another level.
Yeah.
So I think if you're outside there, it is time. The year is still young kabisa. Just take positive, go with positive, with power, and don't forget God. In everything that you do, involve God.
All right.
It doesn't matter what you're doing, hata uko hiyo side ingine ama ya secular ama huko kwingine, God is the best. Kama uko hai, usifikiri ni wewe mwenyewe, Kwa nguvu ya God.
Right, amen, amen manze. Sijui nianze kuitisha sadaka hapa ndani. Scripture imepanda, scripture imepanda. Sijui nianze kuitisha 310, 310 hivi.
Che.
Team ule msee. But anyway, thanks so much manze for blessing our show.
Yeah.
Thanks so much for start and enabling us to start this year in such a positive way, with such a positive mentality, fresh manze perception about each and everything yenye na happen.
True.
And that's a good inspiration story. Kama wewe from here to 54 umeweza kufika hiyo standard ya kukuwa considered for the Grammys, inamaanisha each and every one of us mwenye ana believe na anafanya kitu about whatever he likes anaweza fika hapo, si ndio?
True. Hakuna kitu iwezekani kwa God.
Hakuna kitu impossible, si ndio?
Yeah.
And of course remember venye tu tunasema, in as much as hakuna kitu inawezekana, don't dwell so much on fantasies. Plan, piga hesabu, piga strategy as we start this beautiful year. Have a plan of whatever you want to do. Refresh, restart, re-energize, au sio?
Ndio.
And of course to the fans of Eastlands Expressions, to the fans of music hapo nje, to the fans of gospel music, we have there's something big that Kolo G atakuwa anaachilia in the course of this year, a fresh album manze, some amazing songs manze zenye ziko hapo ndani. Nime glance glance kiasi tu kwa hiyo album and I'm sure you're gonna love it, si ndio?
Sure. Ndio, tuwapatie ka kitu hapo.
Man, so Eh?
Tumalizia hapo.
So nitakuita tena tumalize for now. Let me call back my co-host and then we'll be finishing up the show with you, right?
Sawa.
Okay, shukran.
Amazing show, Pinches.
Amazing show.
Yes.
Unajua mafans kidogo ulize ule Empress, unajua Empress? Eh?
Yeah, Empress.
Wacha nikufunze. Unajua Josephine mumsaidia sana kuishi, nataka nikukubali. Empress ni msichana mrembo.
Okay, I know that.
Yeah. So unafaa kutoa sadaka school fees. Unakiingia hapo next time unaweka.
Umekuwa mkora. Anyway, guys, thank you so much for staying tuned for Eastlands Expressions. Remember, we come live to you each and every Saturday from 2 p.m. hapa YouTube at E_SquaredTV. And you got to subscribe, guys. Turn on the notification bell so that every time tuko live, uko notified. Every time tuna post out content, unaweza interact na your content.
Uko notified.
Now, of course, hizi conversations haziishiangi hapa. Tuko across all social media platforms. Tuko on Twitter and Instagram at E_squaredKE. And of course on Facebook at Eastlands Expressions.
Yeah. Facebook Eastlands Expressions, Instagram na Twitter tuko at E_squaredKE. And then Caroline, we forgot to remind our fans that we had an amazing, amazing show last year on 18th.
Yes, the third annual Creatives Festival.
Ndio?
As we promised, it was going to be mad, crazy, fun, entertaining.
Ilikuwa hatari.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa climax of E Squared manze for the entire year of 2021. And of course manze, we apologize for not playing it for you right here, but whatever happened iko kwa page yetu ya YouTube.
Hapo tu mbali tu huko hapa YouTube tu. Yeah.
So tukimaliza show manze, ingia tu hapo, hizo bundles zimebaki na yote umebaki nayo kiasi, ingia hapo hivyo chini, tafuta tu show iko hapo chini, iko hapo chini. Check out whatever we did. We had an amazing show. We had an amazing rappers battle, the GOAT. Manze tulipata mshindi hatari, ilikuwa tu mbaya.
Yes.
We had an amazing dance battle hapo hivyo.
Yes.
A very competitive manze dance battle. And of course manze, hatuwezi ongelea hiyo bila kuongelea wanadada.
Wanadada waliwakilisha pale courtesy of the Pretty World Project, a project that has been being running successfully, courtesy of Black Boy Media.
Of course.
And of course Black Boy Music.
Yeah.
Yeah.
And speaking of Black Boy Music, as we start the year manze, you are an artist, si ndio? You want a place to do your music, you want a place to do your projects. Uko na hiyo album unataka kupiga, unataka space ya kukuja kuinteract na kufanya live music. You want a community, you want a family, you want a network to be able to do your projects as a creative hapo nje, si ndio? We have an amazing, amazing space for you right here at Black Boy Music Studios and Academy, si ndio?
Yes.
So visit us manze, hapa hivi tu Apron Center, third floor, room number 20, si ndio? Come, tutembelee, tuongee, tupange shughuli manze, we take you through a nice experience with experienced na very good team yenye na understand mziki, a very good team yenye na understand the industry venye na work, si ndio? So all other information about the page, about the space, I mean about the space and bookings and everything, to DM to across social media platforms zetu zote, that is Facebook at Eastlands Expressions as we have said, and then Instagram na Twitter at e_squaredke. Tuambie unataka kukam, utakuwa directed on how to come, how to make your bookings. We also have an amazing program, si ndio?
Yes.
For Training guys on how to play these instruments. If you want to be an expert venye band yetu hapa iko, you want to know how to play the keyboard, you want to know how to play the drum set, you want to know, this is the space to be.
And of course, aspiring DJs, we are not leaving you out, guys.
Yeah.
We have a space for all of that. Quality services at affordable prices. You will love it, guys.
Prices, of course.
You will love it. And of course, Peter, I'd love to mention something on location. That segment is not only meant to entertain you, but also educate you.
Aha.
So I want to educate you guys.
Of course. Of course, of course.
I want to...
Unajua hii show tunakuanga tushaweka standard. We don't only entertain you.
Oh, yeah. Yeah.
Tutaki tu ukue tu, sorry to say, kichwa maji.
So allow me to rewind a little. That E_Squared on location you watched today, it was all about recycling plastic. So it is very important for you to take care of your environment.
Yeah, man. Exactly.
Reasons being one, plastic takes a long time to decompose.
To decompose, yeah.
So what exactly does that mean? That means any plastic that has ever been processed, that has ever been laid out to the surrounding, will probably not decompose in the next 20 years. So that is harmful to you and to your environment.
Bado itakuwa tu hapo, yeah.
In this sense, plastic contains microorganisms, sorry, zenye ziko na pathogens. So when your body gets into contact with these microorganisms, you are at a higher risk of getting infections.
Yeah.
Yes. So now you know. Yeah.
Yeah, now you know. Manze, school fees. Tunafaa kuweka opportunity number, but hatutaki school fees anyway. This is all in love and in appreciation for you fans that are watching this show.
Yes.
So thank you so much, guys, for watching. It's been amazing. I've been your host. They call me Pinches the Entertainer. Ama ukipenda niite the king of good vibes hapa na pale.
Wewe ni kama unataka kutoka. Mimi, I still don't want to go away. So guys, this week has been an amazing week for Black Boy Media. Yes. We have an amazing team behind the scenes that makes E_Squared possible every Saturday. And we appreciate you guys. Each one and every of you, you are special. Josephine, our beautiful host, had a birthday this week.
Eh bana, how could I forget that?
Yeah. Something came up, Josephine. We had a surprise for you, but you're not here, and we'll figure out how to bring that gift to you. So happy birthday on turning a year older.
Yeah.
May this year be great of success, happiness, joy. We wish you the very best that life can offer. And of course, continue glowing as the beautiful lady you are. Sindio?
Na mimi kama co-host wako, mimi naye sitakuweka. Next time ukikuja hapa, za birthday lazima bado zitoke. Lazima za birthday bado zitoke, au sio?
And you're still asking, mbona huwezi ongea kama watu wa West? Now you know. And of course, guys, today we're also going to be celebrating an amazing human being. This guy is a story director. He is a videographer. He is a photographer. Na he is that one person mwenye ameensure each and every E_Squared ever since it was established tuko na the dopest quality sound.
So hii sauti yenye unasikia sahi, eh?
Aha, kuna mtu wako pale nyuma.
Kama uchali angekuwa hapa sahi, ningekuwa tu naongea and then kuna msee mwenye anafanya sign language kama ule wa Citizen hivi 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 hivi.
So guys, with the help of our Black Boy Band, we'd love to wish our very own Bradley Ongota a happy birthday.
Piga kitu, ni sherehe. Party, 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 party.
Happy birthday, Bradley. And of course, lazima ukuje hapa tukate keki na wewe. So play that thing, Sita.
Weka, weka, weka. Hii ndio part nilikuwa napenda.
Yeah.
Mlikuwa mnangoja nini?
Si tulikuwa tunangoja uende alafu sisi tukule keki.
Ah, wewe. Keki ikuje, keki ikuje, keki ikuje.
Happy birthday. Bradley, tunakungoja.
To you.
Show haitaisha kama hujakuja.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bradley. Happy birthday to you.
Bradley, save on time, please.
Happy birthday to you.
Bradley, where are you?
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
Huyu kijana anaogopanga hii side.
Hey.
So leo tumemhanda. Karibu Bradley, karibu. Happy birthday. Dance, you can dance. I can't dance, but I can move. I believe you can also move, right? Bradley, Bradley. Fanya kitu, fanya ile kitu. Muvisha hata kichwa basi.
Leo ndio ile siku, leo ndio ile siku. Leo ndio ile siku. Hey.
Happy birthday to you. Hey, happy birthday, dear Bradley. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Hata kabla ukate keki, the obvious question, of course. How does it feel kuzaliwa in January na celebrate your birthday in January?
It feels nice. Imekuwa long since ni celebrate birthday, but nasikia poa.
Okay, so the E Squared team celebrates you so much for the hard work you put on this show.
Thank you.
We not only go talk about the show, but we go beyond the show. So as you turn a year old, may all your dreams come true. We wish you success in everything that you do.
Amen.
Happiness, of course, comes first, the peace of mind, the joy, and continue being best at what you do.
Kama kawa.
Happy birthday.
Asanteni.
Haya, tu kata keki sasa tufunge show.
Pinches.
Kata keki buda buda wewe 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 wewe.
Happy birthday.
Day to you. Pole pole. Tukienda backstage tunakuosha na pesa, usijali. Come inside.
Ama unataka msanii kuimbia happy birthday?
Hey, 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 hey.
Iko sawa. Iko sawa. Lisha band keki, Bradley.
Lisha watu buda, lisha watu.
Lisha, wacha. Enyewe umezaliwa January.
Unasemanga mimi ndo sina tabia za waste. Unaona sasa, si mimi peke yangu.
Hai yake hata si ya West. Hii ni njaa.
Lisha watu keki.
January.
Ni Januari.
January. He's surprised. Amezoea kula keki. Mkate, sorry.
Oh, si KDF.
Si keki.
Hey. Hey. Wow.
Usikule mzee Bradley.
Hey. Hey. Very delicious.
Inamaliza njaa ya January. Zita ndo anajua kufanya hii kitu.
Nice.
Yeah.
Sasa,
Na wewe tutakulisha keki, by the way. It's your birthday.
do the honors.
So,
Wacha ulishwe na Empress.
this is a very small piece. You'll manage.
Lishwa na Empress.
Happy birthday.
Good stuff, good stuff, manze.
It's a wrap, guys. Thank you so much for keeping it Eastlands Expressions. And as always, we come live to you each and every Saturday from 2 p.m. We not focus on the entertainment alone, but we entertain you, we educate you, and we have fun together. Hope you enjoy show ya leo. And there's more to come. You guys are going to love it.
Yeah, man.
And as we wind up the show, you guys take care. COVID is still here with us. Wash your hands, wear your mask, keep a social distance, and of course, be well.
Yeah, man.
Yeah. Us from you, we wish you a very beautiful afternoon. Just take care.
FYI, keki ni tamu. If there was a way that we could get it to you, our views hapo nje, we would.
We would, but
But unfortunately, manze, M-Pesa inatumanga tu do peke yake. Tutaongea na watu wa Safaricom. Tuanze kutuma parcel. But thanks so much, guys, for the show, of course. It's been amazing, manze. I've been your host, kama kawaida, Pinches the Entertainer.
And I'm Caroline Atieno. And of course, remember you can interact with us on our social media handles. On Facebook, we're on Eastlands Expressions. Twitter and Instagram, we're on E_squared KE. Napa YouTube at E_squared TV. Subscribe, guys. Turn the notification bell on. Share the video with your friends, with your neighbors, with your enemies, everyone else. It has been amazing. Till next time, be well.
Bye-bye.
Keki ni tamu.
Hey, hey, hey. Hey. Karo sijaona ukidance.
Mi sijui kudance, by the way. I have two left feet.
Kanyaga tu pole pole. Pole pole tu.
Hey.
Tuko church.
Unakanyaga tu na beat, eh? Hakuna haraka.
Tuko church. Okay. But I've tried. Ama I'm not.
Uko sawa?
Black Boy Music.